Afisa mmoja wa polisi amepatikana amefariki nje ya eneo la burudani huko Bombolulu jijini Mombasa. Kulingana na OCPD wa Kisauni Julius Kirago, afisa huyu alikuwa kazi nyakati za usiku na kifo chake kinachunguzwa. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Nyuso za huzuni na mshangao miongoni mwa wakazi wa mtaa wa Bombolulu mjini Mombasa. Hii ni baada ya afisa mmoja wa polisi kuaga dunia katika mojawapo ya viti vilivyoko katika eneo hili la burudani.
Alikuwa ameketi kwa kiti na hakuna any physical mark ambaye labda tunaweza sema labda alikuwa amepigwa ama kitu kama hiyo, na hakuna chochote ambacho kilikuwa kimeibiwa kwa mfuko yake.
Inadaiwa afisa huyu alifika mapema hapa na kukaa na wakazi, na punde si punde waliokuwa hapa wanasema hali yake ilianza kudhoofika.
Alijaribu kumsaidia, maanake alianza kama ameshikwa na kifafa ile kukauka mwili, wakajaribu kumtoa viatu, kumpepeta namna hii, lakini bahati mbaya akaondoka.
Wanamfahamu chifu inspekta huyo wamemtaja marehemu kama mtu mwenye bidii katika kazi yake na kwamba wakati wa kifo chake alikuwa kazini kuendeleza operesheni za usalama katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, baadhi ya raia walikuwa na maoni tofauti kumhusu.
Anajulikana na hana shida na mtu.
Hii kisanga tumeona leo haijawahi fanyika hapa. Ni kama huyu labda alikuwa na kama ugonjwa ya pressure akakuja akachanganya na hii kitu.
Chanzo cha kifo chake bado hakijabainika. Polisi wameanzisha uchunguzi wakati ambapo shughuli ya upasuaji wa maiti inatazamiwa kuanza baada ya familia ya marehemu kuwasili Mombasa. Francis Mtalaki, Ringa